Kennedy Mureithi, tulitangulia nawe. Mureithi, ni mambo gani ambayo yamejitokeza hivi sasa katika kongamano hilo?
Na Frida Mwaka, kile ambacho tunakijua kwa sasa hivi ni kuwa kuna mtu ambaye ametolewa dakika chache zilizopita na ambulensi, na kile ambacho tunapata kujuzwa na ni taarifa ambazo sisi wenyewe tungependa tuzithibitishe kutoka kwa polisi ambao wako katika eneo hili ni kuwa jamaa yule amepigwa risasi katika ukumbi pale ambapo walikuwa wakifanya mkutano. Hatujui chanzo ni kipi, lakini naona kuna baadhi ya watu ambao wamenizingira katika eneo hili na walikuwa katika mkutano ule ambao ulikuwa ukiongozwa na kinara wa chama hicho cha Ford Kenya, Bwana Moses Wetangula. Kile ambacho tumeona ni kuwa ameletwa na gari jeupe aina ya pickup na dakika chache tu akakimbizwa katika ambulensi ya St John ambayo ilikuwa imesimama karibu na hema ambalo limetundikwa, na tunaambiwa baada ya risasi zile, hatujapata kujua kwa makini ni risasi ngapi ambazo zimepigwa, kwani kuna mtu ambaye anasema zilikuwa risasi mbili, wengine wanasema ni risasi tatu. Sijui kama tu ningependa kuzungumza na yote hapa apate kutujuza. Mama, ulikuwa kule ndani na ulisikia kile ambacho kilitendeka? Eh? Wanajaribu, wanaogopa kulizungumzia swala hili, lakini ni masuala ambayo yamepata kuchipuka dakika chache zilizopita, na baada ya jamaa yule kuletwa na kuwekwa katika ambulensi, basi tukaona delegates wakikuja katika ukumbi huu ili wapate kuendelea na mkutano ambao umefika. Lakini kile ambacho tumepata kujua na tayari tuko na picha ni kuwa kuna jamaa mmoja ambaye amepata kuumia, na akiwa pale katika ambulensi tumemuona akifanyiwa huduma ya kwanza na baadhi ya maafisa ambao walikuwa pale na walikuwa wakimtibu eneo la mabega. Na pale askari mmoja ambaye alikuwa pale, yeye mwenyewe amenithibitishia na akasema amepigwa risasi, lakini sintofahamu ipo ni nini ambacho kimetendeka. Hakuna ambaye anapata kutuambia kwa makini, lakini tumeambiwa kuwa amepigwa risasi na kwa sasa hivi amepelekwa hospitalini ili kupata matibabu. Uso wake ungemwangalia, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejawa na uchungu. Hatujajua ni nini, lakini baadhi ya watu ambao wanapata kuzungumza katika eneo hili wanasema huenda swala hili likatokana na pale ambapo walikuwa wakijaribu kuwachagua maafisa wa chama, na kuna wale ambaye hawakuweza kuelewana, na pindi hawakuweza kuelewana, kuna wale ambao walijaribu kutoa vurugu, karatasi zikapata kuraruriwa, lakini hadi sasa hatujadhibitisha kiini. Kile ambacho tunajua hadi sasa, Frida Mwaka, ni kuwa kuna mtu ambaye amepigwa risasi mabegani na ameumia, na hadi sasa amepelekwa hospitalini. Tukipata taarifa zaidi tutapata kuwajuza, lakini kwa sasa hivi kuna mtu ambaye amepigwa risasi na hatujui kwa nini.
Asante sana Kennedy Mureithi. Jamani mtazamaji, sio sisi ndo kazi yetu wanahabari kutupa tu.